Moses Kuria, when President Ruto will become the president, you will be the first prisoner. Wewe.
A few moments later.
Nilikuwa nafikiri Moses Kuria ni mwanaume.
Saa hii ile mnataka tuwaite, tuwaite.
Allah.
Last year tulikuja hapa ile mwaka ingine tukawaita hustler. Tusiwaite kitu ingine.
We nyamaza.
Tuwaite kahawa.
Kaya.
Tuwaite majani chai.
What did you just say?
Tuwaite majani chai. Tuwaite shule.
Chai.
Tuwaite hospitali. Sasa unatoka kwa hustler unaingia kwa village.
Mnaingilianga Rigathi Gachagua sana.
Ni ujinga si ujinga?
Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii.
Gachagua must go.
Kama wamekula vizuri ni sawa, wale bado kula waachie heshima yao.
Gachagua must go.
This my brother here. The last protest that we had was around Nation Center. I helped him.
It's true.
When he was singled out by the policemen, he could have been shot dead. I helped this my brother, and we ran with him to Nation Center. It hurts me that the people that killed the Gen Z, now he walks with them, shakes their hand, eats with them, dines with them. I don't know what to tell my brother.
Okay.
But we are still hopeful.
Wale Cherera 4 walipoteza kazi yao kwa sababu walisema baba ameshida. Sasa amekaribia Ruto. Bwana, leta suluhu pia kwa hiyo maneno ya Cherera 4. Hawa watu wamehamishwa mpaka Kenya, wako ng'ambo. Hata ukienda kule Nyanza, wao pia wanalia. Raila ameenda huko, amechezwa. Mimi nimesema hivyo mara mingi, alichezwa na huyu jamaa mwenye alicheza Waititu. Kadanganywa na kiti huko EU na hakuna. Akirudi karibu. Wewe kuja pia tumalize mambo tulianza kutoa Ruto aende nyumbani.
Kwa nafikiri Moses Kuria ni mwanaume.
They have proved me wrong.
Nani?
Gen Z.
Wanatumia Twitter.
I've been calling them the generation of Twitter.
Na watoto ya leo sio wale wa wakati wetu, askofu.
Unajua hawa Gen Z wako na kompyuta kwa kichwa.
Na wako na maneno mingi.
Mke wangu alikufa nikaoa kamnini ka GNC kako hapa. No, niko nitakuonesha kesho, niko na GNC. No, niko nayo hapa. Niko si ugoje.
Mali safi Tito, oyewe.
Hawa ni wana werevu wengine ambao haija kwako.
Niko na Gen Z, vijana yangu wawili wako huko.
Hawa au
wananipeaga maneno mpaka kichwa nakuwa moto.
Mimi unipige mawe na mwaga damu, niko na bunduki, alafu nikuambie ndugu yangu kuja tusalimiane. Ah, bana nitakuhudumia.
Usifikiri hawa ni wale wasee mlikuwa mnapiga piga.
Nitakuhudumia. Na nilisema hiyo bunduki ukoona nimeishika si mkwaju. Si fimbo.
Hey.
I know Uber and fish fingers. That's what I've been calling them, you know. They have proved me wrong. They have proven me wrong, you know. Now, the Uber and fish fingers people have shown me that they can become an important engine of taking this country forward and refocusing this country.
Siku ile tulikuwa tunawakemea na kuambia fanya hii namna hii, hiyo wakati imepita. Hao watoto ni ya kusikizwa na kuongeleshwa.
By the way, if I have my wish, if God tells me, close your eyes, make a wish, I want to be Gen Z.
Wana elimu kabisa, wana hiyo hata wanaoneshana mtu sijui mpaka mke wako mpaka mahali unakaa, hiyo simu yako wanaimonitor. Wanaweza kuona mpaka mahali umeingia. Hawa Gen Z hawa.
Nimekaa mjuzi kutoka Ulaya. Sasa sijajua habari ya Kenya sana.
Usifikiri hawa ni wale wazee mlitahiriwa pamoja. Hawa ni waondokee jia.
Hata uhangaike hii takataka, uwe watu sijui upeleke wapi, utakufa tu kama umbwa tu, na utazikwa na mchanga tu, na watu watafanya hivi. Hautazikwa na unga ya chapati, sababu wewe ni mheshimiwa, sababu wewe ni Pastor Ng'ang'a, na watu watakuzika na waende wakakule. Kwa mazishi. Usiende mazishi ambayo haina chakula. Siku hizi mazishi mpaka iwe na chakula. Sisi tumetoka kazini. Ya, lazima tukule. We.
Ati hustler ni jina mbaya. Hebu Google. Si ni mwizi, si ni malaya. Eh? Soma na nini? Soma na microphone.
A person adept at aggressive selling or illicit dealing.
Eh?
Number 2, a prostitute. Yaani ni mtu mwenye biashara si halali, mambo mbaya, hustling.
chafu, Hustler.
Hustler.
Ah, hebu wewe lete mic asome huyu.
Soma. Soma hasura.
A person attempted at aggressive selling or illicit dealings. Number 2, prostitute. Malaya.
Guy, malaya. Hasura. Eh? Prostitute.
Sasa ni kama conman, muongo.
Guy. Guy, we, ni wewe umesoma si mimi, we. Mimi sijasema hiyo, we. Mimi sijasema mambo ya hasura. We, shindwa wewe, jaribu. Mjinga wewe. Oh, kumbe ndio nilikataa hasura. Mimi nilisema si hasura. Hii I hate drama. Ate mtu akitazama mwanamke, mwanaume kwa mfano wa kulala naye, atalala naye. Hii gari nilipita pale Naivasha nikitoka Narok, nikaipenda. Kama spirit inaweza kulala na mwanamke, basi italala mpaka na ndege. Nitalala mpaka na ndege, nitalala na helicopter, nitaichukua.
Kindiki.
Yes sir.
One term.
Sema no one.
Tuheshimiane.
Sijasema term one. Don't bring nonsense here. Tutakobana na wewe bure. Mimi sijasema term one, wewe usiletee ujinga.
Umewahi kuona nchi yenye mtu anaenda term moja?
Hawa Ruto wamewachukua wote, hawana akili.
Deputy President huyu Bonoko.
Na akiongea kwa giza unaweza fikiria ni msichana ya miaka 6.
Oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base?
Hata sisikii. Sijui kama mwanamke naongea au mwanaume.
Kuna uhuru wa kutupa ngumi hewani, lakini bora usifikie pua yangu.
Sauti ndogo kama ya msichana ndani ya town hapa. Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na eh? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi.
Ati empowerment, empowerment.
Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you.
Malala na yeye ni mwingine. Malala, fanya heshima. Umekuwa na mdomo wa kutukana watu. Malala, nataka kukwambia tena kwa mara ya pili, Malala, koma kiume na magari huenda ukasukume.
Hatutaogopa.
Lakini mnajua katika msafara wa mamba huwa mburukenge hakosekani.
Wameona kwamba ground imeteleza, wameanza programs ambazo zinaitwa ati empowerment.
Ati wanatuita sisi one term. Mkiniangalia hivi mimi ninakaa kwenda one term.
One term.
Waswahili wanakuambia nyege ni kunyegezana.
Watu wa government take care. Sio watu tu wataruhusi watoto nyinyi. Kwa nini nyinyi hamruhusi watoto wenyu? Kwa nini hamruhusi watoto politician? This time round you ruhusi. Mkicheza mtakulana bado. Sasa hivi nimegeuza mishale. Sio watu peke yao wataruhusi, hata nyinyi mtaruhusi. Take my message and keep it. Mtaruhusi. Mtaenda maombolezo hata nyinyi. I thank God for Uhuru. Hata kama ulisema ni mlevi, heri Uhuru mara 100. Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me. Wengine hao wakubwa na waona walipiga kwa nyumba yangu magoti, kwangu mimi. Kwa nyumba yangu magoti wakapiga. Sasa leo mmekuwa wakubwa, you want to challenge my God? Wait and see. I swear before God, you'll see. Nitawakatakata. I'll send nuclear. Itawa split. Saa zingine mimi husikia naumia sana. Nakasirika kabisa. Mungu akinipatia dakika 5, nitawafungulia maji muende na maji, ama nifungulie moto mchomeke. Mimi nikae juu ya miti mchomeke kabisa. Sababu siongei kizungu sasa, mimi si mtu. Sababu sikuji kupiga magoti kwa meza zenyu. Nitapigaje magoti? Mlipiga magoti kwangu mimi, nipiga magoti kwenyu. What? Ai. Ati kila tu 5 years au wajamaa wanatumia tunauana na wao wenyewe hawakufi. Eh? Every 5 years tutauana wenyewe. Wao wenyewe watoto wao hawakufi. Watoto wao wanasomea ng'ambo. Sisi tu ni kukatakatana hapa. This time round, wait and see. Kuna wengine hawatakuwako. I scatter them. Crush that fright. Ingia huko kuzimu mkafe. Hamtaua mtu mwingine. In the name of Jesus. Nimefunga. Wacha nisiongee hapa.
Unajua, sitaki kuongea sana, nitanini.
Kasongo alete pay bill tumchangie hiyo pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
I normally tells you that muombee polisi sana. Muombee polisi sana sababu maisha ya polisi ni ngumu sana. Maisha ya polisi ni ngumu. Mke ako Mombasa, bwana yake ako Kisumu. Nyinyi mnaona TV nyumbani na wake zenyu, polisi yako usiku nje. Mnajifunika na mablanketi, mnaakisha moto, polisi uko nje. Mnakula vizuri, yeye yuko kwa barabara, na hapo kwa barabara hakuna hata kioski anunue maji, na hata akitumwa hatapewa ati hii enda ukanunue maji. So when you pray, remember these guys ni watu kama nyinyi, ni watu kama nyinyi. Na saa hizi kipindi ni kigumu. We have to pray for the police. Kupigwa na mtu na mawe na huko na bunduki, it is not easy, but wamejaribu ku calm down. Ni vile tu hawa wachochezi wanasema ati ua watu. Akiua watu hataenda kwa mama yako, akimaliza kazi akienda retire atakuja kwetu Murang'a hapo, na tulikuona ukiua watu. Akiretire hataenda kwenyu, ataenda kwa watu wa kwao, na walimuona akiua watu. So wachochezi, muache uchochezi. Hiyo ofisi umeikuta juzi tu, na we ni mtoto mdogo. Relax. Sababu mkipata hiyo ofisi mnaonaka kama nyinyi ndio mmefungua government. Ilikuwako ya Moi, Kenyatta, zinaendaga hivi tu zikija. Sasa ukipata hiyo ofisi usichukue kama Kenya ni yako peke yako.
Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha. Na mimi nataka niwahakikishie vijana.
Thank God, polisi moja nimeona alienda akavamiwa, yeye akaambiwa aseme one term, akasema one term. Yeah, hata mimi nikavamiwa nitasema one term. Yeah. Hata mimi wakija hapa nitasema one term tu. Sasa wakija hapa kuliko wavujavuja ma TV zangu, si niwaambie tu hata mi one term. Na kabla 2027 hata nyinyi mtakufiwa na watoto wenyu. Mtakufiwa hata nyinyi. See my brother, you're not my brother. Shetani. Hiyo shetani umefanya makosa. Take me where you want. You are a liar, killer.
Huyu ni mfanyikazi ya
Usisahau ile mioyo ilikufa, kanisa zikachomwa. Mungu anasema hiyo damu bado inalia. Mafundisho yangu na Benny Hinn ni kama kifo na usingizi. Hajavuta bangi, hajaenda jela, hajalala nje. Sasa yeye hata akiongea ataongea tu ya Amerika.
Na